Kitendo cha mtaji wako kuwa kidogo na kushindwa kununua mashine au kuwa na fedha za kupeleka mayai kwa watu ambao wanatotolesha vifaranga sio sababu ya wewe kutokufuga, kuzalisha kuku wengi au kukua kiufugaji. Kwani hata wataalamu wa masuala ya kiuchumi na uwekezaji wanashauri kwamba kuna wakati hauna ulazima wa kusubiri uwe na pesa kama za Mo Dewji ndio uanze kuwekeza. Unashauriwa uanze popote ulipo, lakini pia kwa kiasi chochote ulichonacho kama sehemu ya mtaji. Sasa kwa mfugaji mwenye mazingira niliyoyataja, inamlazimu atumie njia kuu mbili zifuatazo ili walau kumwekea mazingira ya kupata kuku walau 800 ndani ya mwaka mmoja. Namba moja ni kutengeneza mashine yako binafsi. Kuna watu wengi sana ambao wanatoa mafunzo juu ya kutengeneza mashine binafsi kwa ajili ya matumizi ya kutotesha vifaranga hasa kwa mazingira ya nyumbani. Yes, hiyo inawezekana. Kwa hiyo unaweza ukatafuta namna ya kuweza kuwafikia hao watu na ukapata namna ya kuweza kujifunza na kutengeneza mashine ambayo itaweza kusaidia kulingana na mazingira yako, lakini pia na gharama zako. Na njia namba mbili inahusisha kutotolesha mayai kwa kutumia kuku wako. Kupitia mtaji mdogo wa majike 10 na dume mmoja, inaweza kukupeleka kwenye ndoto yako ya kumiliki kuku zaidi ya 800 ndani ya mwaka mmoja kama ifuatavyo. Ikiwa majike 10 ulionayo yameshapevuka na kufikia umri wa kuanza kutaga, unawapa chakula kizuri, unawapa dawa za minyoo, health status yao iko vizuri, kuna uwezekano mkubwa ukapata mayai kuanzia 7 mpaka 9 kwa siku moja kama wote wako katika hali ya utagaji. Japo ni nadra sana kwa kuku wa kienyeji kwa idadi hiyo ya kuku 10 kuanza kutaga kwa pamoja na kumaliza kutaga kwa pamoja. Lakini ikitokea hivyo, kazi yako kubwa itakuwa ni kukusanya mayai hayo na kuyatunza vizuri kama ambavyo tumewahi kuelekeza kwenye video zilizopita. Ikiwa utagaji utafikia 80%, yani mayai 8 kwa siku kati ya hao kuku 10, ina maana ndani ya siku 14 ambazo tunatarajia mayai yetu yawe na uwezo wa kuendelea kutotolewa, utakuwa umekusanya mayai 112. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa kwamba kuku wengine wakaanza kulalia kabla ya hizo siku 14 au wengine pia wakapitiliza. Kwa hiyo ikitokea kuku yoyote ameonyesha dalili ya kuanza kulalia kabla ya zile siku 14, yani wiki mbili, utakachokifanya ni kumwekea mayai viza au kumwekea mayai ya dukani, table eggs. Lengo likiwa ni kwamba awasubirie wenzake ili walalie kwa pamoja. Kwa maana kwa mbegu zetu za asili hizi za kienyeji, ndani ya wiki mbili, kwa maana siku 14, kuku wote 10 hao wanaweza kuwa wameshaanza kulalia, au ikitokea wamezidi basi ni siku chache baada ya zile siku 14. Baada ya hao kuku wote 10 wameanza kulalia, utakachokifanya utachukua yale mayai ambayo ulikuwa ukiyakusanya, alafu utawekea kwa pamoja kwa kuaganishia kulingana na ukubwa wa mayai, lakini pia ukubwa wa maumbile yao. Kwa maana kwamba kuku yoyote ambaye ana umbile kubwa unaweza kumwekea kuanzia mayai 12 mpaka mayai 15, hii ni size ya kawaida. Lakini kwa kuku yoyote mwenye umbile la kawaida au umbile dogo anaweza akachukua mayai kuanzia 12 kushuka chini, mayai yenye size ya kawaida. Na ikumbuke kwamba kwa kuku wote walioanza kulalia toka awali tulikuwa tunawekea mayai viza au mayai ya dukani ambayo hayana mbegu, lengo likiwa ni kuwasubiria wengine ili walalie kwa pamoja na tuwawekee mayai kwa pamoja. Faida hii ni kwamba ukitokea umewekea mayai kuku wote 10 kwa wakati mmoja, kuna uwezekano mkubwa watakapototoa basi watatotoa vifaranga vingi kwa wakati mmoja. Hivyo itakurahisishia katika shughuli za uleaji, lakini pia hata kupunguza gharama za uleaji wa vifaranga. Kuku au mashine huanza kutotoa vifaranga kuanzia siku ya 19 mpaka siku ya 23. Na ndio maana ukitafuta wastani hapo inakuja siku ya 21. Unachotakiwa ukifanya ni kuwa makini kwa kufuatilia kwa ukaribu mwenendo wa ulaliaji wa kuku wako, lakini pia kuwapatia mahitaji ya msingi kuanzia chakula na maji, ili wanapokuwa wanatoka basi wasiende mbali sana na kuacha mayai kupoa kwa ajili ya kutafuta chakula pamoja na maji. Na baada ya kuwa vifaranga vimeanza kutotolewa, unachotakiwa kukifanya ni kuondoa mapema vile vifaranga vyote vinavyokuwa vinatotolewa kila baada ya masaa 6 baada ya kutotolewa. Yaani unakipa tu nafasi walau kiweze kupata nguvu vizuri na manyoya kukaa vizuri, kisha ukipeleka sehemu maalum ambayo umeiandaa kwa ajili ya kulelea vifaranga vyako. Hakikisha sehemu hiyo ya kulelea vifaranga kwa maana ya brooder iwe ni mbali kidogo kutoka sehemu ambayo kuku hao wanalalia, au iwe ni sehemu ambayo haitoi sauti ya vifaranga kwenda kwa wazazi wao. Hii itakusaidia wale kuku ambao wanaendelea kulalia, basi walalie mayai mpaka mwisho ili kuhakikisha kwamba vifaranga vinatotolewa mpaka yai la mwisho. Lakini kitendo cha kupeleka vifaranga mbali au kupeleka sehemu ambayo mama zao hawezi kujua au kusikia sauti ya watoto wao, itawakatisha pia tamaa hawa kuku waliokuwa wamelalia juu ya uwepo wa vifaranga vyao. Hii itasaidia katika wao kurudi katika utagaji mapema. Na baada ya kuwa umejiridhisha kwamba mayai yote yaliyotakiwa kutotolewa yametotolewa, basi waondoe wale kuku sehemu ya uliokuwa umeweka kwa ajili ya kulalia mayai hayo, na waweke nje wachanganyikane na wengine au waende kwenye mazingira ya kawaida. Hii itasaidia pia katika kuwafanya wenyewe waweze kurudi katika uzalishaji wa mayai mapema. Na kwa nini iko hivi? Kwa sababu kuku anaweza kalalia hata hewa au kuku anaweza kalalia hata jiwe endapo hajaona kifaranga. Kwa kitendo cha wewe kuwa umeviiba vifaranga vyao na ameendelea kuwa katika haya mazingira ya kulalia pasina uwepo wa vifaranga, anaweza kujikuta kwamba anaendelea kulalia na kulalia na kulalia. Kwa hiyo ili kurahisisha muda na kupunguza muda, unaweza kwa baada ya kuku wametotolewa, vifaranga vimetotolewa vyote, waondoe wale kuku sehemu ambayo kwa wanalalia na wakawachanganye na kuku wengine au wapeleke kwenye majogoo. Na ikiwa kila kitu kitakuwa sawa, lakini pia una majogoo ambayo yako active au una jogoo ambalo liko active limechangamka sawa sawa, na uhakika kwamba ndani ya wiki 2 kuku hao watakuwa wamesharudi katika uzalishaji upya wa mayai. Kwa hiyo zoezi ambalo litakuwa mbele yako ni kulea wale vifaranga, na unawalea vifaranga hao ili kuwapunguzia muda au kupunguza muda ambao ungetumika kwa kuku wenyewe kulea vifaranga hao, kiasi kwamba ndani ya muda mfupi uwe na kuku wengi. Sasa basi, kupitia mfumo huu ndani ya wiki 5 mpaka 6 utakuwa na uwezo wa kuzalisha bachi moja ya vifaranga. Sasa nasema 6, 5 hadi 6 kwa sababu hiyo 6 ni kama nimeweka akiba, kwa maana kwamba kwanza kuna kuku ambao wanaweza kupitiliza zile siku 14, kwa maana kwamba tumetarget kwamba kuku watage siku 14, kwa maana wiki 2. Kwa hiyo ikitokea amezidi, ina maana muda amezidi siku 14, ina maana muda utakuwa umeongezeka zaidi. Lakini zaidi ya hapo kuna uwezekano mkubwa kuku pia akapitiliza muda ambao tumeexpect atautumia kwa ajili ya kurudi katika uzalishaji wa bachi nyingine. Kwa mfano, sisi tumetaraji kwamba ndani ya wiki 2 kuku atakuwa amesharudi katika utagaji wa mayai kama kawaida, lakini kuna uwezekano akazidi. Kwa hiyo kama atazidi, ndio maana tumeweka wastani wa wiki 5 mpaka wiki 6. Ikiwa utatumia wiki 6 kuzalisha bachi moja, basi ndani ya wiki 52 za mwaka mmoja utakuwa una uwezo wa kuzalisha bachi zaidi ya 8. Na ikiwa kila bachi utakuwa na uhakika wa kupata vifaranga zaidi ya 100, basi tuna uhakika kwamba ndani ya mwaka mmoja utakuwa na vifaranga au kuku zaidi ya 800. Ambazo tukisema tutoe tahadhari zote, kwa mfano mayai yote hayakutotolewa, hatukuweza kupata vifaranga 100, kuna kuku waliibiwa, kuna kuku si waliliwa na panya, kuna kuku walikufa kwa magonjwa na changamoto zote zingine ambazo kwa namna moja au nyingine ziliweza kupunguza vifaranga, basi itatulazimu tugawie idadi hiyo kwa 2. Kwa kupitia hilo, ina maana ndani ya mwaka mmoja tunaweza tukapata vifaranga zaidi ya 400. Japo hii ni kama majike yako yale 10 yanataga kwa pamoja au yanapishana siku chache chache. Ila kama kuku wako wanataga kwa kupishana siku nyingi sana, basi zoezi hili unaweza ukalifanya kwa kugawa makundi mawili ya kuku, kwamba ukawa unawatamisha kuku watano watano, kwamba wale watano wa kwanza ambao wameanza kutaga, basi unaweza ukakusanya mayai ukawasubirishia, ya wakishafikia watano wameanza kuonyesha dalili ya kulalia, ukawekea mayai kwa pamoja. Ndani ya mwezi mmoja utazalisha mara mbili, kwa maana wale watano wa kwanza ndani ya wiki 2 za kwanza na wale watano wa pili ndani ya wiki 2 za pili. Na kwa kumalizia, ningependa nitoe tahadhari kidogo. Zoezi hili si rahisi kama wakati mwingine tunavyojaribu kulielezea. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa 100%, lakini si rahisi kiasi hicho. Na siku zote kitu kizuri hakiji kwa urahisi. Angalia hata swala la pesa. Pesa unavyoipata umeitolea jasho kweli kweli. Ingekuwa ni rahisi, hata mabenki yangekuwa yanafyatua tu hela tunagaiwa, lakini mwisho wa siku inatakiwa tufanye kazi, tupambane mpaka tuhakikishe kweli tunazipata kwa jasho. Kwa hata Hii kweli kupata kuku zaidi ya 400 ndani ya mwaka mmoja si swala tu ambalo unaweza ukaamka tu ukajikuta kwamba kuku wamepatikana. Kwa hiyo inahitaji umakini mkubwa sana, kujitoa, kujali na kupambana, bila kusahau kubadilisha mtazamo kwamba hili swala linawezekana kweli, lakini pia natamani nifuge kuku kibiashara na sio tu imradi nionekane kwamba nina kuku. Kwa swali lolote kuhusu kuku au kama ungependa kuonesha hisia zako juu ya video hii, unaweza comment au ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba zangu hapo chini. Lakini kama umependa video hii, unaweza ukalike, lakini pia ukashare kwa watu ambao unahisi maudhui haya yatawasaidia. Usisahau pia kusubscribe ili uwe karibu na familia ya FieldMost kwa maudhui mengi zaidi kuhusu masuala ya mifugo pamoja na kilimo.
Ulikuwa nami Ahi Kigufa kutoka KIGUFA FieldMost.
Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video nyingine. Bye.